Utaanza kurekodi. Oya, vipi mwanangu?
Kama kawaida, shwari shwanga.
Shwari? Eh bana, saa 4 hii saa hizi asubuhi, mechi saa 10, masaa 6 Benjamin Mkapa tu.
Yani hii ndo maana halisi ya mwananchi.
Eh?
Unajua ukishaitwa mwananchi kwenye shughuli mbalimbali za kijamii unabidi uwe wa kwanza afu wa mwisho kuondoka.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea maeneo ya Buguruni Malapa.
Ah, Buguruni tu hapo.
Hapo tu.
Naamua tu hata ukiamua kuwa na hasira hapo unakanyaga.
Unakanyaga tu. Si unajua si wananchi.
Chapu ushafika.
Yaani leo tumekuja kuintroduce hii gusa achia twende kwao kimataifa. Maana hapa nchini kwetu hapa visiwani na bara ishatambulika hii.
Gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao hii.
Lakini hata Al Hilal walikuwepo kipindi cha gusa achia twende kwao.
Ule mfumo ulikuwa bado hauja click.
Ah, haujaingia.
Kocha alikuwa anauinject kwenye vichwa vya wachezaji. Sasa hivi mfumo umeshakolea. Wachezaji na utimamu wa mwili uko vizuri. Sasa leo tuone dhahama hapa Benjamin Mkapa.
Dhahama kiaja.
Yani leo kuanzia gusa achia, huu ni mfumo ambao unahitaji goli tatu na kuendelea.
Bwana
Kipindi cha kwanza tu goli tatu na kuendelea.
We.
Speed ya light.
Umewasikia lakini mabosi wa TP Mazembe?
Nimewasikia? Lakini na wao wamewasikia mabosi wetu.
Wanasemaje?
Gusa achia twende kwao. Yani leo ni German machine akipanga kikosi chake pale ni mwendo wa kugusa kuachia twende kwao. Yani pasi tatu tu upo kwenye goli la wapinzani.
Kwa namna ambavyo mnakwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe, mmetoka sare kwenye mechi kule ugenini, nini na nini, mna pointi moja, bado ni kama mna pressure hivi kuona mnaitaka robo finali.
Of course ukiliangalia kundi letu group A linahitaji, yani Yanga yeye anachohitajika kufanya ni kushinda mechi zake. Ukiangalia nafasi ya pili pale yuko MC Alger na pointi zake 4. Pointi 4 sisi tunaweza tukazifikia kwa namna yoyote. Kwa hiyo sisi tukichanga karata yetu vizuri na mechi ya leo ndio mechi ya kufuzu ujue. Sisi
Wakati au Mazembe pia wanataka hizo mbili wawe na tano, hizo tatu wawe na tano.
yani leo baada ya mechi Mazembe ataonekana mzembe. Kwa sababu huu mfumo wa gusa achia ni mfumo wa kutoa lawama.
Wewe.
Leo utasikia marefa kwa sababu ni mfumo ambao unaenda kasi sana. Kuna matukio mengine refa hawezi kuyaona mpaka aangalie kwenye video kwa kuweka slow motion.
Hamna sasa hivi.
Sasa huu mfumo huu ndugu yangu mpaka robo finali.
Huu mpaka robo finali VAR.
Sasa ndio maana nasema leo marefa watapewa lawama.
Nani atatoa lawama kwa marefa?
Wachambuzi pamoja na ndugu zetu wa Ubaya Ubwela lazima wataona vitu vinavyotokea hapa.
Kwani ndugu zenu Ubaya Ubwela wanahusikaje?
Hawa wazee wa dakika za jioni hao.
Dakika za jioni wanasema lakini mpira hujaisha.
Mpira hujaisha au sio? Basi mimi leo ninachowaambia wananchi wenzangu, tuje mapema Benjamin Mkapa. Leo ni kugusa, achia, twende kwao. Kwa Kiingereza wanasema touch, release and attack. TRA.
TRA.
Hatari hiyo ndugu yangu. Hiyo mtu mpira unapita kwenye miguu anauangalia.
Hiyo ni kama mnachukua mapato hiyo.
Hatari hiyo. Hiyo Aziz Ki amewaka, Pacome atamaniki kule pembeni.
Bana we.
Alafu huyu wa Kitanzania huku, huyu anaitwa Mzize Clementino. Yani leo pale kipindi cha kwanza tu upepo utakuwa upo upande wetu yani.
Upepo kwa upande wenu. Hujamtaja Dube hapo.
Zimbabwean boy, seka la Afcon hilo. Huyo aliwaka kwenye mechi na Mazembe kule Kongo. Akaja hapa akaweka chuma tatu, akaweka moja, akaweka moja. Sasa hivi uko sawa na yule striker wao yule mbavu.
Mbavu.
Hatari hiyo naambiwa.
Wenyewe wanasema mbavu ni muhimu.
Mbavu muhimu. Sasa sisi tunaambia sasa spidi na kasi ni muhimu zaidi. Na ndio maana ukiangalia Dube akifunguliwa macho tu Aziz Ki anamwekea. Akiangalia Mudathiri haya anamwekea. Gusa achia twende kwao leo.
Labda Kamshale anarejea leo.
Of course, sweeper keeper, golikipa la Afcon namba 1 pale Mali, mtaje vizuri ndugu yangu. Huyo ni sweeper keeper.
Bana, kumbe ana majina mengi. Hilo jipya hilo.
Hatari, yani huyo golikipa ambaye anatumia vizuri mikono yake pamoja na miguu.
Mimi najua screen protect.
Pinpoint pass anaipiga kule inafika, pale inafika, yani ukimpress ni sawa sawa kama unafanya kazi bure. Djigui Diarra huyo.
Lakini msimu huu ameletewa vita msimu huu.
Ameletewa vita lakini si unaona?
Si pin pin kama yupo.
Pimpin Kamara.
Sio la clean sheet.
Yule aloichukua nje akairudisha ndani au unamzungumzia yupi?
Ndio huyo huyo.
Si ndio yule ambaye kaichukua? Kaweka wa.
Si makosa hayo ya kawaida anasema.
Sasa tukutane pale.
Ana clean sheet 12 sasa hivi.
Clean sheet 12 kwenye mechi ngapi? Alafu Djigui Diarra wetu ana clean sheet ngapi kwenye mechi ngapi? Unajua sisi tusiangalie clean sheet tu. Kuna mechi yule anacheza apigiwe hata shuti. Na yeye inahesabika hiyo au?
Hainahesabika.
Inahesabika.
Shida timu isifungwe.
Kwa tunaangalia saves au tunaangalia clean sheet?
Clean sheet.
Tunaangalia clean sheet.
Clean sheet.
No problem. Sisi cha kusema all in all. Leo tunatambulisha soka letu la gusa achia twende kwao kimataifa.
Tanzania hapa tayari wameshaelewa, waliopata 4 wamepigwa, waliopata 5 wamepigwa. Sasa kimataifa tunataka naye Zimbabwe aelewe, kule Botswana, kimataifa na dunia nzima ielewe German machine, German falsafa ni kitu cha aina gani. Kwa hiyo leo ni kugusa, kuachia, twende kwao. Pasi tatu tu upo kwenye boksi lao.
Leo ngapi?
Leo kipindi cha kwanza tu goli tatu tayari.
Cha kwanza.
Kipindi cha kwanza.
Mbona Mazembe unawachukulia kama Geita Gold au Kiluvya United?
Mazembe nakwambiaje, hawa Mazembe wataonekana wazembe.
Ndio wachukulie kama Kiluvya United.
Hawa tulicheza nao kipindi bado ile falsafa haijaingia vizuri. Na mwalimu ulimsikia alisema utimamu wa mwili ilikuwa bado, ilikuwa fitness bado, na ndio maana tumemleta pale Professor Adnan, anawapeleka mputa mputa.
Fitness.
Yaani mechi ikiisha wachezaji wanaambiwa hamna kuondoka, mazoezi. Kwa hiyo huu mfumo ni mfumo ambao unaendana na kasi sana, spidi ya mwanga. Yaani mfumo huu ukifungua ukibliki tu mtu akishakuwekea. Na ndio maana offside si offside, yani mpaka uweke slow motion ugandishe ndio uone. Baka si alifunga goli la mkono hapa.
Watu hawajaelewa.
Watu hawajaona. Beki mwenyewe alomkaba pembeni hajaona. Hii imekuwaje? Sasa sisi kwenye tulokaa kwenye TV ndio tunaonesha sasa slow motion.
Tena sio bado mna wasiwasi.
Ti mara tano kagusa hajagusa, kagusa. Mfumo huu unahitaji spidi kubwa. Dube alichezewa, yani hakuchezewa faulo, ila refa akaona kachezewa faulo, golikipa akaona kachezewa faulo, kaeta penati. Kwa nini? Kwa sababu mfumo huu. Yaani huu mfumo una kasi sana.
Una kasi sana. Kwa hiyo unahitaji mpaka vifaa vya Azam TV viwe kasi sana.
Yaani nakwambiaje, waamuzi inabidi wa train waje pale Avic Town kupata mafunzo ya kuendana na huu mfumo.
Wewe bwana wewe.
Sisi wenyewe mashabiki safari ndo tuna train kuendana kasi, kwa sababu kuna wakati unaweza ukashangilia goli la pili watu washapiga la tatu huku.
Kwa na nyinyi inabidi muwe na fitness. Wewe bwana.
Wewe upo kwenye goli la pili. Kasi ya huu mfumo ni kubwa sana.
Yaani inawezekana unashangilia.
Yaani unashangilia la pili, unakaa chini, kumbe kuna lingine limefanyaje?
Kumbe kashaenda. Hujazoea mambo hayo.
Waulize Fountain Gate kilichowakuta KMC Complex pale.
Ilikuwa hatari ile.
Ilikuwa shida pale.
Kwa hiyo tiketi ushachukua.
Mimi niko vizuri, tiketi ninayo.
Unasubiri mageti tu hapa.
Yaani hapa nasubiri mageti tu yafunguliwe. Tiketi yangu hii hapa.
Bana poa mwanangu.
Tukutane baadaye kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 kamili tu.
Kila la heri.
Asante sana.